Na wakitaja watu wanataja wale watu si nani anayewasapoti huko, nani Watandale huko, nani sio. Lakini bado nyimbo hizo zina hata pamoja na hayo wataimba za mapenzi, lakini zinaeleza historia, lakini zina mafunzo. Kuna hadithi folklores, zile mnapokaa jioni, vijana babu au bibi anawasimulia hadithi, kuna methali, kuna misemo. Methali ni riddles, kuna proverbs, misemo. Katika hii mafunzo yalikuwa yanatoka kwenye njia hizo, kwa namna hiyo, hadithi zile, unaona. Kwa hiyo mama anawahadithia watoto, anawahadithia wanawe, anawasihi, anawanasihi. Kwa hiyo ilikuwa inapitishwa kutoka generation, kizazi kimoja kwenye kizazi kingine kwa njia ya maneno. Lakini hatungeweza kuzungumza kuandika kwa sababu pia hawakuwa wamesoma. Hawakuwa wamesoma, lakini kwenye jamii mle kuna watu wanajua kabisa kwamba hili liko hivi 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 hivi, liko hivi hivi hivi, kwa hiyo liko. Lakini sasa nyakati zimebadilika. Katika kubadilika kwa nyakati, tusitegemee tu word of mouth. Sasa hivi unaweza word of mouth, lakini unaweza ukayaandika ukayaweka kwenye kitabu. Kwa sasa yale uliandika kuweka kwenye kitabu, hata kama wale wa kusimulia zile hadithi hawapo, lakini watachukua, watasoma. Kwa hiyo nakupongeza sana Mwamvita kwa uamuzi wako wa kuandika yale uliyojifunza maishani, ukayachagua, ukayachambua, ukasema haya inafaa binti yangu naye ayajue, yanafaa haya Malaika ayajue. Umefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo nakupongeza sana sana sana. Siku hizi kuna Instagram, TikTok, TikTok imemsumbua sana Trump ile. Akauliza kwa nini, sasa kumbe ni ya Kichina ile. Sasa imekuwa na nguvu kubwa. Kuna Snapchat, kuna vingine. Hayo siku hizi ndio yana. Lakini yanayofundishwa mle ndani, ujumbe unaopita kwenye hizo hauna uhusiano na maisha yale ambayo mzazi angependa mwanawe ajue. Na wakati mwingine kuna mambo ya ajabu mle, na yale ya ajabu pengine ndio anaweza kuyachukua kwamba sasa huwezi kuzuia hiyo ya TikTok, lakini mwache angalie kwenye TikTok. Ila wazazi tusiache kutimiza wajibu wetu wa kuwafikishia yale maadili tunayotaka, yale maisha ambayo tunataka vijana wale waishi. Kwa hiyo umefanya kazi nzuri, na Malaika anaonekana ni msikivu, maana alipoulizwa hapa amesema mambo mengi mazuri. Alikusamehe kidogo pale, but she chappers me. Kwa hiyo kwa kweli mimi sijui, sina la kusema. Nilipata bahati ya kukisoma kidogo. Kitabu kizuri. Kitabu kizuri, na washawishi wenzangu pia wajitahidi kuwa nacho hicho